Mungu akishampenda mja wake, jamani, wallahi laadhimu, Mwenyezi Mungu akikupenda anakupa mtihani, na kile kitendo cha kukupa mtihani si kwa maana kwamba amekuonea. Mtihani ni funzo katika maisha. Mtihani ni uvumbuzi na ugunduzi, uweze kujigundua mimi nani, mimi nina nafasi ipi hapa, natakiwa niishi vipi. Kama hujapata mitihani, wallahi unaweza kuna baadhi ya vitu huwezi kuvijua. Katika mitihani yako vile vile unaweza ukawajua watu waliokuwa karibu yako kwamba ni wabaya kiasi gani. Kuna wakati unaweza kuwa we ni mwema, unajitolea sana, ni mtu unapenda watu, mkarimu mno, lakini sasa wewe haujui kwamba hawa ni maadui. Kumbe wenzako wanakushambulia, wanakuwekea vikao, wanakuwekea vigenge, bali wanatengeneza hata mipango ya kukudhuru na kukumaliza. Sasa unakuwa hujui. Mwenyezi Mungu akitaka kukuinua sasa, angalieni mtihani. Wallahi aya hii kama mnaisoma vizuri, inna khalaqnakum min nutfatin amshaj nabtalihi faja'alnahu samian basira. Sisi tumekuumbeni kuanzia kwenye mbegu, kuanzia wewe uko katika mbegu mpaka unaingia tumboni, ni mtihani na msukosuko. Lengo ni nini? Mtihani na msukosuko, lengo tunataka kuwapeni akili, kuwazindueni, muwe madhubuti na muwe makini, muwe mnafahamu uwazi wa mambo. Kwa hiyo sasa unapopewa mtihani kama hiyo, wale marafiki wakikupiga kidogo, wale majirani zako, marafiki zako mnaofanya nao kazi wakikupiga, ndio unastuka sasa, ndio unaanza kuziona zile sura wazi wazi. Mwenyezi Mungu mwenyewe anakuonyesha, anakuambia wewe unakaa na watu hawa hawakuelewi wala hawakutambui wala hawana mpango na wewe, hao ni midudu hii unakaa nayo, sio watu hao. Unaanza kumfahamu mmoja baada ya mwingine.